Alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa katika darsa iliyopita tulielezea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Nas. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye kitabu chetu hichi nitaelezea faida ambazo zinapatikana katika Suratul Falaq. Sura hii miongoni mwa faida zake nasema, man admana ala qiraatiha, mtu yoyote atakayeidumu kuisoma hii Suratul Falaq, tayassarat lahu al-arzaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrahisishia riziki zake. Ukiwa unapenda kuisoma mara kwa mara, ukiwa unadumu nao kila siku unasoma bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa mpaka mwisho, kila siku ukawa unaisoma, ulama anasema tayassarat lahu al-arzaq, riziki zitakuwa nyepesi kwako wewe. Lakini sio hilo tu, wahafidha min sharri lkhalqi, na Allah atakuhifadhi kutokana na shari ya viumbe, wahasidahum, na mahasidi zao. Allah subhanahu wa ta'ala, utakapokuwa unadumu kuisoma Suratul Falaq kila siku, kwanza riziki zitakuwa nyepesi, lakini pia Allah atakuhifadhi na shari ya viumbe kutokana na majini, mashaitani, watu wabaya, wanga usiku. Ukiisoma hii qul a'udhu birabbil falaq mara moja tu kila siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi kutokana na vitu hivyo. Inshallah tuombe Allah tufanye wepesi, lakini pia ukihitaji kuungwa kwenye group langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba hizo 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Suratul Falaq ukisoma mambo mawili, la kwanza Allah atakufanyia wepesi wa kupata riziki, lakini jambo la pili Allah atakukinga na shari za viumbe na mahasidi na watu wabaya. Haya mambo mawili haya ndiyo utakaoyapata utakapokuwa unadumu kuisoma kila siku Suratul Falaq. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi, tuwe ni wenye kuzitumia hizi khawasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.